In this place.
Kwingineko, eneo la Bonde la Ufa lishamiri katika riadha za michezo ya shule za upili hatua ya kitaifa mhula wa kwanza inaendelea katika kaunti ya Machakos. Michezo hii inayofadhiliwa na kampuni ya maziwa ya Brookside imeonekana kuvutia kiasi kikubwa cha mashabiki kutokana na ushindani wake mkali.
Kasi ya riadha ilifungua siku ya Alhamisi ya michezo ya shule za upili, huku Cornelius Kipkosgei kutoka shule ya Kimoton eneo la Bonde la Ufa akitoa ushindi katika mbio za kilomita 10 kwa vijana kwa kutimka ndani ya muda wa dakika 31 sekunde 29.78, akifuatiwa nao Festus Kimuro kutoka Bonde la Ufa na Calvin Mudhi kutoka eneo la Kati wakija nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Kwa upande wangu weather iko mbaya vile, iluka sana. Game imekuwa fair.
Hiyo race ilikuwa sawa, lakini jana ilikuwa race cross, so sikuwa na keki ya finishing, so nikaamua jamaa achukue.
Katika mbio za mita 1500 kwa wasichana, Mary Nyaboki alitawala huku Ezekiel Kipkorir mwenye umri wa miaka 16 kutoka shule ya Anderson eneo la Bonde la Ufa akiibuka bingwa katika mbio za vijana. All Saints na Butler kutoka kundi A walijikatia tiketi ya nusu fainali katika raga wachezaji 15 kila upande, wakiungana na Lenana na Kitondo kutoka kundi B. Katika magongo, mabingwa tetezi Musingu sasa watapambana na Nairobi School, huku mabingwa mara 8 St Anthony Boys Kitale wakitua nusu fainali. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Na mtu katika michuano.